Najua kuna mtu ameko mahali anajiuliza kwamba kwani naendaga kanisani Jumapili kila siku kufanya nini? Sababu ameenda miaka nenda miaka rudi, lakini bado ako tu kwa ile category, katika ile kiwango haijai badilika. Nimekuja kuletea habari ya kwamba unaendaga kanisani kwa ajili ya kujifunza jinsi utakavyoishi ndani ya maisha yako na kumjua Mungu zaidi. Unajua, usichoke kwenda kanisani na usichoke kumtumikia Mungu. Kuwa na ile tumania kwamba hiyo majaribu ambayo unapitia ni kwa muda tu. Najua umechoka, najua umechoka, lakini itakuja, it shall come to pass. Vumilia my brother, tumikia tu Mungu, usikose kwenda kanisa. Fuata kile ambacho mchungaji wako anakuambia, kuhani wako anakuambia, utakuja kuvuna. Kwenda kanisani, unajiuliza unaenda kanisani kila Jumapili kufanya nini? Ni kulearn na kupractice jinsi ambavyo unaweza ishi ndani ya maisha yako, ndani ya wokovu wako. Vile vile tu pengine unaweza kuwa unataka kufanya kitu kama kufungua biashara, unataka kuwa driver, lazima uende shule ya kufanya nini? Ya driving. Nimekuja kuambia kwamba usichoke. Safari ya wokovu inahitaji uvumilivu. Safari ya wokovu inahitaji kujitoa. Safari ya wokovu inahitaji tumaini lako. Unajua, najua kwa wanaume ni ngumu kuvumilia, lakini nimekuja kukuambia kwamba don't give up. Zidi kumtumikia tu Mungu, zidi kwenda kanisani kulearn, zidi kwenda, just pardon to go to the church every Sunday to acknowledge. Don't give up, my brother. I know that it's so painful. It's so painful. But don't worry. God is watching. Najua uko mahali kuna ile weakness imekwama kwako, imekataa kukuondokea. Ukijaribu kutumikia Mungu unapata kwa weakness kamekukujia, kanataka kurudisha nyuma. Nimekuja kukwambia kasikuvunje moyo kwenda kanisani. Wewe enda kanisani, unapodili nako na kuombea hiyo weakness ambayo inakusumbua, hiyo kitu ambayo imekuandama itakuja kutoka. Kanapigana na wewe, unajua shetani anatumia hiyo weakness kupigana na wewe ili akuwin usitumikie Mwenyezi Mungu na usiende kanisani. Nimekuja kuletea habari njema kwamba usichoke na usikate tamaa. Na ukumbuke wewe ni mwanadamu, na ukumbuke wewe ni kiumbe kidhaifu. Na ukumbuke majaribu yanakujanga, anatumianga mbinu zote. Majaribu yanazitumia hata mke wako, inaweza tumia hata bwana wako kwa ajili ya kukuvunja moyo, kukosa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nimekuja kukuambia kwamba usichoke, usichoke na hiyo safari. Unajua hiyo safari ni ngumu, hiyo safari ni ngumu. Na huwaga nawaambia kwamba ni heri mwisho wa kitu kuwe mzuri kuliko mwanzo. Ni heri mwisho wa kitu kuwe mzuri kuliko mwanzo. Furahia kitu, mwisho wa kitu ukiwa mzuri. Mwisho wa kitu ukiwa mzuri kuliko mwanzo. Ndoa za watu zinavunjika sababu ya watu wengine ukosefu wa fedha. Zinavunjika kabisa sababu ya ukosefu wa fedha. Lakini nimekuja kukwambia kwamba usichoke na usikate tamaa. Zidi kumtumikia tu Mungu. Usichoke. Zidi.
Kumtumikia Mungu. Ndoa za watu zinavunjika sababu ya fedha, ndoa za watu zinavunjika kwa sababu ya kukosa kuwa mwaminifu, ya kwamba hiyo hali ambayo unapita ndani itakuja kupita tu, ni kwa muda tu. Nimekuja kuletea habari njema kukuambia kwamba usichoke kumtumikia Mungu. Wewe ni mwimbaji pale kanisani, umeimba kwa muda mrefu, kwa roho yako yote unamtumikia Mungu, lakini maisha yako haijabadilika. Usichoke kumtumikia Mungu. Wewe ni usher pale kanisani, umetumikia Mungu kwa hiyo kazi yako ya usher, lakini umesimama pale, usichoke. Wewe umevumilia kwa ndoa yako mashida, kichapo. Nimekuja kukuambia zidi kutumikia Mungu, usikate tamaa, ni kwa muda tu. Wewe umechekwa jinsi wewe ni maskini, jinsi unafanyanga umeokoka. Nimekuja kukuambia usichoke. Kitu nataka kupatia tumaini tu kwamba kitu nataka kuhimiza nacho, usichoke kutumikia Mwenyezi Mungu. Hiyo hali, hiyo situation ambayo uko ndani isikutoe katika ndani ya wokovu wako na isikutenganishe na Mungu wako. Hata mke wako akitoroka wewe, isikutenganishe na Mungu wako. Bwana wako anapokuacha kukufukuza, isikutenganishe. Najua it's so painful sometimes, but don't give up. There's something God needs you to learn about that situation. Kuna ile kitu ambacho Mungu anataka usome katika hiyo hali ambayo uko ndani. My brother, my sister, usichoke. Don't give up. Najua it is so painful. Don't give up. Oh, God, unajua ah. Najua wewe mama unapitia magumu. Dada yangu, najua unapitia magumu, umevumilia. Usichoke kutumikia Mungu. Deal tu na hiyo weakness ambayo inataka kukuvunja moyo. Jaribu kupambana nayo, iombee ikuondokee. Hizi manyumba manyumba tunapitia magumu. Usichoke kutumikia Mungu. Saa yenye Mungu anaamua kukubariki, haijalishi uko wapi, haijalishi umekaa wapi, haijalishi uko kwenye kiwango kimoja. Mungu anapoamua kwanza kukubariki, anakubariki na kenye Mungu amekubariki nacho, hata mwanadamu ajaribu namna gani, hata adui yako ajaribu kupiga vita, haiwezi toboa. Oh my God. Majua machozi inakuwa machungu kulia, unalia, inafika mahali unakuvunja moyo. Na siku yenye umeomba kanisani, umetia bidii pale kanisani, umefanyiwa deliverance, ndio sasa ako katu kanakuja kutaka kukupiga vita, kukuvunja moyo. Nimekuja kukuambia usichoke. Deal na iko kwa weakness ambayo kanakusumbua. Asante na Mungu awabariki. Msikate tamaa.